Asante sana mtazamaji kwa kusalia mwaminifu katika TVMagharibi, na karibu tukaweze kuzamia awamu ya pili ya taarifa zetu asubuhi hii. Baada ya kituo hiki kuangazia malalamishi ya mwathiriwa Idi Baraka kulalamikia kuhusu unyakuzi wa shamba kwa njia isiyoeleweka na bodi ya kusimamia mashamba katika kaunti ya Vihiga siku chache zilizopita katika kijiji cha Masigulu, wanaharakati wa kusimamia haki za kibinadamu kutoka kaunti hiyo wameshutumu tukio hilo, huku wakidokeza kuwa tabia hiyo imekithiri katika sehemu hiyo, hususan wajane wakionekana kudhulumiwa zaidi. Hii ni baada ya kuwapoteza waume wao. Aidha, wametoa wito kwa maafisa usalama na bodi hiyo kutojihusisha na matapeli wanaotekeleza dhuluma hiyo.
Jina yangu ni Stephen Chahasi, nikiwa mwanaharakati wa haki za kibinadamu, na kusema kweli hii jambo la umiliki wa mashamba haswa kwa wanawake imekuwa changamoto sana, na katika ofisi zetu tumekuwa tukipokea malalamishi mengi sana. Nikijaribu tu kuguzia kidogo, zaidi ya cases 20 sasa hivi tumejaribu kuzipeleka kotini, tukijaribu kuwasaidia, tukiunganisha hao waathiriwa na wale mawakili ambao wanaweza wasaidia. Na ile kitu ambacho mimi ningependa kusema kwa wale wakaaji wa hapa Vihiga na hata Kenya mzima, manake hii si swala la Vihiga peke yake, ni swala ambalo linaathiri nchi mzima, ni kwamba wale ambao wako hai sasa hivi wahakikisha kwamba wanashughulikia masuala yao kabla waweze kuaga dunia, ili kwamba iwe ni rahisi wakati mtu anataka kurithi shamba ikuwe ni kitu rahisi. Kitu ingine ni wale watawala ambao tuko nao. Tunawaomba wakati wale watu ambao wameathiriwa wakikuja katika maofisi zenyu, muwapatie enough support. Mara mingi tumesikia malalamishi ya kwamba wanaitishwa fedha, wanasumbuliwa, inakuwa vigumu sana kusaidiwa kwa njia ambayo inafaa.
Naitwa Sami Mugita nikiwa mwenyekiti wa shirika letu. Jambo hili linaendelea kuzua utata katika jamii zetu, ikizingatiwa ya kwamba kunao watu ambao wamepoteza mashamba zao kwa sababu ya utepetevu wa washikadau katika ofisi za serikali. Jambo hili linaendelea kuleta utata kwa sababu kunao wale ambao pengine walipoteza mabwana zao, wanapoenda kuanza kutafuta vile watakavyobadilisha mashamba zikuwe kwa majina zao, wanapata pengine hizo mashamba tayari zimeandikishwa kwa majina ya watu wengine. Jambo hili limefanya sisi tuweze tukauzungumzia ikijulikana ya kwamba masuala ya kubadilisha vyeti vya umilikaji shamba ni swala ambalo liko na njia mwafaka ya kufuatilia. So inakuwaje mtu ambaye hata hana ukoo na yule ambaye alikufa aweze akabadilisha cheti cha kumiliki shamba, ili hali ya kwamba wale ambao yapaswa wapate ile shamba kama mjane ama watoto hawawezi pata? Swala hili linatufanya tuweze tukanyoshea kidole cha lawama wale ambao wanafanya katika kamati ya shamba yenye inajulikana kama Lands Board, na pia wale ambao wanafanya kwa ofisi ya Registrar of Lands.
Kwa majina naitwa Jael Martha Abukuta, nikiwa mwanamke wa kutoka Vihiga County, nikiwa nina chair kikundi Women HRDs, wanawake watetezi. Swala la mashamba imekuwa kidonda sugu sana sana kwa wanawake wajane. Inakuwa si haki kwa wanawake kupata urithi wa mashamba. Imekuwa ni kama mchezo wa nifute nikuvute. Wakati wanawake huondoka kuanza kutafuta urithi wa mashamba, wanachezeshwa ni kama mpira unaochezeshwa kwa uwanja, kwa sababu anapelekwa forth and backwards akiulizwa vitu zenye hata asistahili. Hata si mashamba peke yake, mpaka hata manjia za kuingia kwa maboma. Hawa wanawake wanapitia machungu zao. Unapata mama hana njia ya kuingia kwa boma, hana vile anaweza. Hata saa hii unaona ukiwa na title deed unaweza chukua loan ufanyie vitu zako. Hawezi pata ile title deed iweze kumsaidia hata kama ni kupata ka loan, aweze hata kushughulikia jamii yake ama watoto wake.